Ya kwanza timu ya taifa ya Somalia katika sare imecheza leo na Mafunzo FC ya Zanzibar, imetoka kwa ushindi wa bao 3-2. Ushindi huu unaonekana kusuasua kidogo katika kipindi cha mwanzoni pale. Nini ambacho mashabiki wa Yanga wamekuja nacho baada ya kupata matokeo haya?
Kwanza maana ya mechi ya kirafiki maana yake ni majaribio. Majaribio maana yake ufanye kwanza ukosee, ili kwa sababu kwenye majaribio ukipatia inakuwa tatizo. Lakini pia jambo jingine, hata Wazanzibari nao, kwanza nijibu kwanza hili la kwetu kwamba sisi haya ni sehemu ya mazoezi yetu, na mazoezi yana depend na kile ambacho mnachokutana nacho kwa wakati huo. Inawezekana mkafanya vizuri alafu mkajisahau, lakini inawezekana pia mkikosea hata kocha pia anaenda kujipanga vizuri, anajua kabisa kwamba hapa pana kitu cha kukiweka sawa. Lakini kuna muda niliwasikia Wapemba wakizungumza, wanasema kwamba haiwezekani kabla Mayele hajaingia. Sasa mbona tumeambiwa tunakuja kucheza na Yanga lakini Mayele hayumo? Hii nini sasa? Wakawa kama wanasononeka hivi kwamba wao walikuwa wanakihitaji kwamba Mayele aingie ili waamini kama Yanga ndio imecheza.
Kwamba Mayele alivyoingia,
Wao wakafurahi, afadhali ehe, hii ndio Yanga sasa.
Mayele leo amefunga japokuwa bao lilikuwa penalty. Pengine unaona Mayele anaendelea kutetema ama kitu gani ambacho unakiona kama shabiki wa Yanga?
Kuhusu swala la goli, goli ni goli. Goli ni goli, inategemea umelifungia wapi, umefanya nini, lakini ili mradi tu kama kwenye ligi linaongeza point goli. Kwa sababu magoli ya penalty ni magoli na yanahitajika. Nafikiri hata ukitazama ndugu zetu wenzetu kidogo wana magoli mengi ya penalty. Wana magoli ya penalty. Ikitokea tu waseme kwamba Vladimir Putin aseme kwamba magoli ya penalty yote yafutwe, la sivyo naipiga hiyo nchi. Kuna watu hata nafasi ya pili hawana.
MBOTO, kuna siri gani ya mechi za kirafiki katika uwanja huu, lakini pia mnaenda kucheza dhidi ya wenye uwanja huu huu, ikiwa namaanisha Azam?
Naam.
Mchezo wa kwanza mliondoka na matokeo chanya.
Uwanja huu kwanza ni mzuri kwa kufanya mazoezi, kwa sababu unakuja kucheza na timu ambayo unakuja kucheza nayo kwenye uwanja huo huo, na wewe unapopata nafasi ya kufanya mazoezi inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kuna vitu fulani hata kama wachezaji wako wengine hawakuwahi kuugusa huo uwanja, pia inawasaidia hata wao kuutambua uwanja. Lakini vile vile uwanja wa Taifa nao umechezewa sana bwana, umechafuka sana. Mwisho wa siku pale mtu unaweza ukakimbia, kuna muda mchezaji alikuwa anakimbia akalivuka hadi goli lenyewe, watu wakawa mpaka wanampigia kelele goli hili huku, kumbe alikuwa alioni goli.
Nani?
Yupo mchezaji mmoja.
MBOTO, watani zenu wanasema mmezidisha bwana mechi za kirafiki. Yaani wanaona kama uhondo umehamia kwao baada ya kuwa kimataifa zaidi, nyinyi mnacheza mechi za kirafiki. Labda kitu gani unaweza kuwaambia sasa?
Tungekaa hivi hivi tu tukae nyumbani tu pasipo kufanya mazoezi bado wangesema, kwa sababu haya maneno hata kwenye kanga yamo. Ushanielewa? Ukikaa sana, si unajua kuna wale wazazi, mzazi alikuwa yuko na mtoto wake, alikuwa akamchukua mtoto wake akampandisha kwenye punda, yeye akawa anatembea kwa mguu, watu wakasema kwamba yani watoto wa siku hizi adabu hawana, wanawaacha wazazi. Ikaenda mzazi kapanda yeye, mtoto anatembea kwa mguu, watu wakasema yani anamwacha mtoto mdogo anatembea kwa miguu, ikaenda wakapanda wote, yani angalia wanamuumiza punda. Kwa hiyo yani kuna muda ukitaka ufanye lako usiwasikilize watu, kwa sababu hawa ndugu zetu wao kazi yao ni kulalamika tu na wataendelea kulalamika hivyo. Sisi tunafanya hivi ni sehemu ya mazoezi yetu. Wao mazoezi yao kimataifa na sisi mazoezi yetu haya. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo acha wao wafanye hizo mechi zao za kimataifa, sisi tunafanya. Tungekaa tukabweteka alafu siku tunacheza mechi tukafungwa, wangefurahia zaidi. Wangeona kwamba sisi hao wanazurura tu mitaani, wanazurura tu, kumbe maskini ya Mungu sivyo hivyo.
Wanasema kuna vigingi vitatu, kimoja tayari mmeshakimaliza na KMC, mnaenda kukutana na Azam, kisha mnaenda kukutana na watani zenu, mechi ambazo nyinyi mnazihitaji sana, hasa katika harakati zenu za kurudisha heshima Jangwani. Lipi unawaambia mashabiki na wanachama wa Yanga?
Mimi kwanza kikubwa nataka niwaambie kwanza ile kauli alizungumza mzee Lage. Baba yetu mzee Lage alisema kwamba mechi tatu ni ngumu sana kwa Yanga, lakini Mungu kajalia mechi ya kwanza tumeshinda. Lakini vile vile kuna mechi ya pili ambayo tunaenda kucheza na Azam, tutawafunga Azam kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Tuna mechi ya tatu tutacheza na Simba. Na yule Fiston Mayele napenda niwaambie yuko kama Bakhresa. Yaani unamuona wakati wa kutoa misaada tu.
Kwa maana hiyo, wakati wa kufunga.
Yeye anakufunga tu afu anaondoka zake anafanya shughuli zake nyingine za kijamii. Kwa hiyo atakuja kulifanya hilo kwa mzee hapa nyumbani kwake. Atafanya ile tabia ya mzee nyumbani kwake. Yaani barazani kwako afu anakufanyia hapo hapo.
Labda salamu gani unaweza ukawatumia watani zako, labda unaweza ukawapa labda hongera, labda pengine wakienda robo fainali kuelekea katika mchezo wao dhidi ya US Dina Marine.
Kila mtu aongee na la kwake, kila mtu aishi na la kwake. Mimi habari za kuambia wao sijui kwamba niwape hongera au niwaambie sijui kitu gani kitu gani, hilo neno mimi kwangu sina na sitaki hata kuliweka. Wapambane na hali zao, sisi tunapambana na hali zetu. Sisi sasa hivi tunaitazama mechi kati yetu na Azam. Hatuitazami mechi kati yetu na Simba. Mechi ya Simba bado sana, hatukai kuifikiria. Wao wana mechi zao za kimataifa, wanatakiwa wasifikirie hizo mechi, wasifikirie mechi ya Yanga kwa sababu watafungwa vibaya huko walipo. Asante sana.